Jambo wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Congo Post News. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia habari kupitia Congo Post News, hakikisha unajiabonner, una commenter, vile vile una partager. Una commenter, unatujuza endelea kufuatilia Congo Post News ukiwa maeneo gani, au utuandikie kwa hiyo numero unaona hapo kufoto, na ukitujuza endelea kufuatilia Congo Post News ukiwa maeneo gani, na hapo unaweza kupatia maoni yako aidha mapendekezo yako. Na kwenye habari ya asubuhi ya saa hii ya asubuhi tutakuunga moja kwa moja na habari kutoka Congo Info 75 TV ya Wazalendo ambayo inaendelea kuwapatia habari za kweli na uchambuzi wa zaidi. Baki nasi hadi mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji.
12 camions ya Fuso ilikuwa inayala basoda imeingia Goma kutoka Rumangabo, na hii ilikuwa jeudi na 19h njo hizi magari ziliingia Goma za basoda benyewe biko nasema kama njo troisième promotion, kama njo quatrième, kama nini, banatoka ku formation ingine. Hapa tu balikuwa biko na bashikashika hizi masiku zenye zinapita, njo bamebaleta sasa. 12 camions baliingia Goma na 19h30 kutoka Rumangabo. Sasa hivi aba njo benyewe banataka kwenda sasa marenfort mafasi zingine kwenye banahitaji renfort. Donc M23 bado ikingali naendelea kurenforcer, bado ikingali nakamata batu kwa kinguvu, kubaingiza mkisoda ya kinguvu malgré maaccords zenye balisema bako na respecter maaccords, lakini bo benye habarespecter. Wakati batapikwa banalalamika, bakipigwa tu unaona banalalamika, wanasema oh, njo vile Tshilombo harespecter maaccords. Tshilombo iko na attaquer mapositions zetu, haiko na respecter nani accord ya Doha, lakini bo benyewe bado habarespecter maaccords, lakini bakipigwa wanalalamika. Mapambano makali sana inaendelea kati ya M23 na Bazalendo mterritoire ya Masisi, pia Rutshuru, pia Sud Kivu kotea Bilalo mbili kule Mikenge na ile maeneo kule, pia vita inaendelea kama kawaida. Nawaza tuko naiona kwa information sie bote, utajua kabisa kama vita bado inaendelea. Depuis jeudi vita iko vendredi, donc mapambano bangali napigana localité ya Kivuye. Utajua kama localité ya Kivuye iko mchefferie ya Bashali, donc ni mterritoire ya Masisi. Basi bazalendo ya ANCDH njo wenye bamepigana kwa ile maeneo bako bazalendo ya Général autoproclamé Jean-Marie Bonane. Abazalendo walipigana sana bakabafukuza, donc bakarepousser M23 kuitosha mwa ile localité ya Kivuye na kubasukuma mbali kabisa na hapa na kufatana na information awa bazalendo ya Jean-Marie Bonane batu ya ANCDH bako nafatana na M23 kule kwa ile village kwenye balikimbilia. Basi hii vita ni vita yenyewe ina affecter activité ama zile masokosoko zenye batu banaingiaka. Donc unaya kama kuna kwa masokosoko bwe batu banaingiaka juu ya kupartager mabitu, manguo, machakula, manini kule kuma village. Sasa kila kitu kio paralysé. Donc na M23 ilipare balikimbilia mwingine banaita Bweru kule njo kwenye balikimbilia. Sasa wazalendo wanafatana nabo kufatana na information, banasema kama banaenda pigania kule kule juu ba repousser bakuwe mbali na hii mingine yenyewe baisha libérer. Kufatana na gisi batu biko nasema kule kote ya Kibuye, vraiment masasi bado iko na nalia milio ya masasi na mabombe mpaka sasa hivi vita inaendelea, hata mpaka samedi vita bado iko bangali napigana kote ya kule, lakini pia mapambano iko makali na inatumia basoda mingi ya M23, surtout bale benye balikuwa ba FARDC benye balitiliwaka ndani ya hii armée kwa kinguvu ba mingi sana, na haiko bale tu, na bengine ba mingi tu, hata ba basoda ya Rwanda bameanza kujiripoti nabo, banaona kama vitu binakuwa nguvu sasa hivi. Kufatana na information bako na compter 72 personnes, donc hii 72 soldats njo benye bamejiripoti ku wiki yenye napita na bamepelekewa ku FARDC Walikale. Na hata hivi bazalendo ba APCLS benye biko kote ya Kasopo balipigana tena sana journée ya vendredi, samedi bado wangali muvita, donc balipigana sana na kuna ba M23 ba mingi benye balijileta na huyu kiongozi amebatuma pia na waza kwenye FARDC iko.
Bandeko na biso basunga biso.
En tout cas courage, ndenge bosi bokomi eza malamu, bokomi deja na maboko ya bandeko na bino. Ok. Yango wana.
Hata na huku kote ya Chivanga, donc kote ya Chivanga huku Kasirusiru, donc kulikuwa pia mapambano yenyewe iliendelea, lakini kuko pia ba M23 benye balijiripoti.
Yako nani?
Yangu Muzamba Mbala Gloire.
Muzamba Mbala Gloire. Wewe ulikuwa unatumika wapi?
Nilikuwa kutumikia na Goma Na 112e bataillon spécial RR ya Mamadou.
Ya Mamadou. Ni kusema huko askari jeshi, huko Gepard.
Ndi. Ndi.
Sasa unafika hapa ku mouvement IPDCO namna gani?
Kama nilifika hapa sio nilikuwa kupotea njia siku wakati ya mingi. Leo hii nilikutana na mandugu zangu wa
IDPCO.
IDPK ndio balisha nisaidia mie kwanza kufikisha mie kwanza na mikono ya bakubwa.
Maki ni kusema umefika ku sekteri yetu ya Mbayu na sekteri yetu imekukamata na hivi unapenda uingie kwa regiment.
Ndi.
Eske ulikuwa mu M23 au labda ulikuwa unaikala tu mjini?
Nilikuwa kwa ikala tu mwingine.
Unaambia wale wengine ambao wanajificha ficha mjini namna gani?
Bako ya mingi niko kitu mie niko na mie ndakuomba na bale kono kama mna mie ndakufika mzuri niite tena baule bakuye bavuke gizi mie na mie nilishavuka.
Tunakushukuru sababu najua ulifika tangu jana pale position yetu ya pale Mbayu, sekteri yetu yenyewe inaongozwa na bwana Safari Mukagwa pamoja na Maombi na Kabuga. Na waza bali kukamata vizuri, lala vizuri jana siku ya Mungu na leo siku ya kwanza unataka kuingia kwa mikono ya serikali, sivyo?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Asante, tunakushukuru ndugu yetu.
Asante.
Asante sana.
Ndiyo.
Finish.
Basi hali njo vile inaendelea, ba M23 wa mingi wanaendelea kujiripoti paske hali iko pia mubaya, na bengine wanaendelea kushikwa na ba mingi sana wamepelekwa à peu près 72 personnes aba baishapelekwa tayari kote ya Kisangani. Wakati bana wapana ku FARDC, FARDC na chungaga bakikuwa nombre moa hivi bana bashusha entre Beni ku état major ya commandement, wala bana babeba direct Kisangani kule njo kwenye kuko fasi mzuri kwenye batabaweka, pia ni mbali na hii rebellion yabo ya ba M23. Na kufatana na porte parole militaire wa FARDC benye biko kotea kule ya Walikale, banasema kama vraiment depuis bameanza kukamata mwezi yenye napita balishafika 500 soda ya M23. Donc mwa hii 2 mois bameenea 500 benye deja balishajileta na bengine bameshikwa balisha enea 500 na bote bako na babeba banapanda ku aeroport ya Kigoma, donc ni ka aerodrome ka Kigoma inakuwa tu ni mukabarabara pale Walikale, njo banapanda ka avion pale ka petit portere kana babeba mpaka Kisangani na waza njo kisibiko. Donc mude mwa hii yenye inapita 500 soldats ya M23 balisha jiripoti na wengine kushikwa, banenea 500 sasa, na bado batendelea kukimbia sababu pia njala inatabaua, njala inatabaua, habajue bafanye nini. Ba mingi banaanza kuishi ni mashamba ya batu, banatia position pembeni ya shamba ya batu. Utakuya ona mashamba ya sombe basha ngola ngola mamioko ya batu, mamioko tekwe buchungu njo chakula yenye biko nakula. Tumeona hapa video ya basoda ya moya ya M23 balitiaka position yabo ndani ya shamba ya batu ya biazi. Sasa walikuwa basha chimba chimba mabiazi ya mingi, njo yenyewe walikuwa bashaweka mtule tunyumba nyumba twabo twa kuposition. Donc chakula yabo biazi ya batu. Hii muko nasikia kama bako naenda na détruire mashamba ya batu, haiko kudétruire na kuacha, ni kudétruire na kuchuma bonjo banaanza kula juu abana kya kukula. Ba mingi abana kya kukula, banateseka, bako hoi. Basi imagine arme muzima ya batu donc basoda wanapokea 2000 francs. Hii 2000 francs sijui kama inene hata 1 dollar, mi sijue kumato yenye iko ayene 1 dollar ayene. Sijui kama ile 2000 francs yenye wanawapatiaka aba soda ya M23 benye nanga anawapatiaka 2000 francs, ile 2000 francs njo yenye itauza chakula, kisha mtu anaanza kula tu afa sa MONUSCO. Juu tulisikia hapa sasa hivi Willy Ngoma iko na jitantamua hapa munani mutauni ya Goma huku Mapendo kumitingi mwa wakati biko na kamata kamata batu asema oh baba bebe kubusoda, oh sie tunakula sa MONUSCO tu afa basoda yetu banatupa njala, banatupa chakula plutôt. Ni wapi kwenye bale basoda ya M23 banakulaka tu afa? Batu banakufa na mihindi ya kutokosha, mihindi yenyewe haina amo kitu, mihindi banachanga na maharagi tu na vumbi na buchafu vyote ni kutokosha ale kopo moya. Sasa sijui ile kopo moya njo kuidiviser par 3. Mimi nawaza sababu hakuna chakula ingine yenyewe banakulaka, abajue mboga wala nyama inafanana je depuis bako kule kwa M23. Hii ni maneno yenyewe basoda benye biko kwa M23 njo biko nasema, haiko mie.
Habajue hata bugali inafanana naye, habajue mboga inafanana naye, banajua tu mihindi yenyewe inachangana hako na maharagi njo banatokoshaka kabina hata na chumvi, njo benye banajua. Manake kama banakula trois fois ni kukamata kile kikopo kya bimihindi banawapatiaka kukidiviser par 3, tudogo asubuhi, twengine midi na twengine magharibi, paske wanalalia kopo moya ya mihindi journée muzima. Peut-être njo chakula yenyewe. Willy Ngoma alikuwa anajitantamua hapa muvile ya Goma, asema oh, basoda yetu banakulaka trois fois, banakulaka trois fois. Muko natesa watoto ya watu bure na marébellion yenyewe haina kichwa na migulu. Batu bakisema oh, tuko na batafuta, muko na batafuta banani? Mutatafuta bakongomani bote. Muko nasumbua batoto ya batu kubaingiza mu armée ya Rwanda. Batu abapende, muko na matamata watoto ya batu hapa kubasumbua sumbua, kubabeba huku na huku. Bengine watoto ya batu munabaachisha masomo, munababeba makisoda yenye abapende, na njo maana hamuna baraka. Laana iko yulu yenu, damu yenye muko na mwanga itabamaliza mbaya, itabatafuna hizi damu za wakongomani zenye munaendelea kumwanga. Damu za bakongomani zitabatafuna. Et d'ailleurs tunaona message moya hapa yenye kona publier mu réseaux sociaux yenye Willy Ngoma iko nalia, asema oh, Tshilombo amekuwa mbaya kwa hapo, anakatala kila kitu. Awazo unaona lamentation yenye Willy Ngoma aisha kuwa nayo. Donc ba mingi banaanza kuishi tu mwa ile armée yabo, baisha kuwa tuna maregrets ya mingi abayu bafai nini tena. Ukiangalia message hii, unaona kila kitu kikipita kwa réseaux sociaux utasikia oh, ni bongo, ni ma réseaux sociaux, bongo sio kila yote njo bongo. Vingine vya mingi ni kweli tu. Ni kweli. Munateseka, mulijiingiza mumoto nyie peke na watu wabakubatuma, mulijiingiza mu vitu vyenyewe vya kubashinda vyenye hamujue, muko na najitiatia. Sasa leo munaanza lialia. Mimi nawaza munaona Willy Ngoma alikuwa na rukaruka hapa kila siku mkulalamika lalamika media, alikuwa shakwasa kasuku atala mbele mende akukwa anaongea mingi vile. Leo iko wapi? Haonekane tena. Bakina bya Mungu walikuwa na rukaruka hapa mkuwaua batu, mkusumbua sumbua batu. Leo biko wapi? Habaonekane tena. Donc baisha potea, njo vile itafika tu siku moja bataanza potea munatire moya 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 na vinaishia kule. Mnasumbua watoto ya watu mbaya. Basoda yote ya bakongomani wenye biko mwa hii armée ya nini ya M23, bote batafinire kukimbia, bote italamuka tu siku moja hivi munabakia nyie peke. Peut-être mtaanza kuwaua watu tu sagisi ampendake watu bajitoshe mwa ile munaita kama njo chama. Oh, chama yetu balituambia kama chama twende tukamate batu tubaingize mkisoda chama. Mwana waingiza watu mkisoda kuwapatia 2000 francs, 0.8 dolare njo salaire mko napatia mtu mwenye na bibi na batoto 0.8 dolare. Kisha mko na mucomparer na mwenye ko mu gouvernement. Gouvernement hata kama kuko udhaifu banapata tu pesa ya mingi, bako bien. Donc hauwezi kucomparer mtu mweko ku gouvernement na mweko kwa hii marébellion hii. Rébellion mwaza kuwaka batu tu, rébellion yenye haina objectif yoyote. Donc rébellion moya haina objectif yoyote, haina mwelekeo. Donc hakuna, unaangalia tu mwenyewe unaona tu hapa ni watu wenye habajielewe, paske hakuna kitu kenye tuko naona mwaba. Kuko marébellion zingine munaonaka tu mwembe, munaona tu kama aba bako na objectif mwa fulani ya kufanya kitu fulani, tandis que hii aba objectif yabo ni kuwaua tu bakongomani, kuua bakongole, kupiller minerais, kuua bakongole, cassitérite, coltan, njo ba FDLR benye tunaanza sikia cassitérite, coltan, manganèse, diamant, oro, njo mwisho. Hakuna vingine vinyewe tutabiona zaidi ya bile. Utabaona hapa bakina Willy Ngoma hapa, bakina Corneille Nangaa kurukaruka tu hapa Goma mkusema sema tu kusema sema kujitapatapa, lakini hakuna kitu. Nawaza muliona conférence de presse ya Corneille Nangaa hapa nyuma nyuma. Journaliste anamuuliza comment vous allez, des fois anakosa jibu, anakuwa tozana matanga, tozana matanga. Mais kama muko na matanga, ni matanga ya nini ile matanga? Muko na uisha watoto ya batu bure. Muachane na hivi ya mavita, mwende mulombe gouvernement yenu huruma. Tutabahurumia malgré mulisha mwanga damu, tutaishi kwa amani na salama. Kense tunataka ni amani. Najua mnataka nitukana sana kama kawaida yenu, lakini sasa ifo tukubaambia juu tukanyamaza kimya sie bote hapa Goma, angalia kisi mko na kanyanga kanyaka bato leo bato sie bote tusha wa bichuchu sie bote na kwa kikuangalia tukupua hivi, angalia rupua rwako kichuchu, tutabatawara, tutafanya hivi na hivi, ni sawa, lakini mjue kama haiko nyie njo mulianzaka na marébellion na haiko nyie njo mutamaliza.
Kuko bagrave benye balikuyaka tulibaonaka abakufanya kitu, balipitapita sama ya mvua, na nyie mutapitapita sama ya mvua, na kuko siku bamoya bataenda njo mbali batashindwa na kwenye batakimbiliaka abata wanatembea mchana juu ya hii mabaya yenye munafanya. Tumeona marébellion ya mingi, lakini kwa hii yenu ni rébellion ya mubaya sana, rébellion nyeko na uwa batu busiku na mchana bila huruma. Rébellion moya yenye na objectif ya kuua batu tu. Quelle sorte ya rébellion? Rébellion batu wanajirebeleka contre gouvernement. Kama mutapigana, munapigana, munafika kama ni Kinshasa, munaenda fukuza Tshilombo, njo munasemaka tunaenda kumfukuza Kichilombo. Munashindwa kwenda fukuza Kichilombo, rébellion yenu inakuwa njo contre population. Sasa munabaiba kwa pesa kila siku, taxe na fungo ya sombe. Mtu aliuza fungo ya sombe yenye atauzisha kama ni 1000 francs, kama ni 500, kama ni 300, fungo moya ya sombe yenye atauzisha 1000 francs, uona mulipisha taxe ya 2000 francs, kisha unapenda ule mtu aendelee na mko na obligé babapatie pesa kila siku. Leo sijue kama na kaleso inaanza lipa taxe, batoto ya masomo banalipa taxe. Ulibionaka wapi? Hata mwinchi za Bulaya hakuna batoto ya masomo banalipa mataxe, hakuna mafungo ya masomo yenye nalipaka mataxe. Hii vyenu vyenye muko na kokota kokota hapa batu muko na obligé batu munaishi juu ya batu kubaibaiba pesa kila siku, na njo muvile muko na baua kila siku. Basoda ya M23 bako naingilia batu hapa manyumba Bukavu, Goma, hautaitika. Bonjo benyewe biko naingilia batu wakati banataenda kufaa kivolere me arme, banavula kwa mateni bo peke, banaenda bana braquer, banaingia mu manyumba ya batu, banauana na bengine mu magari hapa. Batakamata mtu wa gari busiku, banaangalia iko na pesa, banamuua, banabeba, bakisha kimbia vile. Utaona minute 2 bale bale benye balikimbia mwile minute kidogo, batenda banavala mateni, banaingia ndani ya gari, banakuya mbio, bonjo banakaa kufanya intervention wakati bonjo balishaiba. Donc bako na système mo banacha gari yabo fasi moa pale, banavala nani matenisi vile, banaenda banaingia munyumba ya mutu, banaiba, banaua, kisha banatoka banakimbia mbio, banaenda kukutana kwa ile gari, banavala mateni yabo, kisha banakuya sasa na gari bo peke njo patrouille, banakuya kufanya patrouille na gari, banakuya kuangalia gisi baisha uana. Unaona, oh, tutabatafuta basi, bakitoka pale banaenda vinishia kule. Vraiment, batu gani, batu gani banduku, batu gani benye batu banaweza kuishi nabo, batu biko na maro kutu hivi? Huku unaona tu wewe mwenyewe mnaishi na batu benye akikuangalia tu kusura tu hivi, unaona wewe mwenyewe unajisikia roho inaanza pika pika, paske huko unaona tu akikuangalia tu kusura unaanza kuona kifo. Basoda banakuwaka inchi zingine, hata kama ni rebelle, akikuangalia kusura hivi unacheka, paske unaya kabisa hapa mimi kisi nishaonana na usoda mimi napona. Tandis que hivi bisoda kama ndio bisoda vya M23, kikikuangalia tu kusura tu hivi, unaangalia tu lusura tu mwenyewe unaona tu kama hapa mimi naona kifo, unaanza sikia tu roho inagonga, roho inapiga. Batu bakisema oh, munasema oh, muliko na tutukana, hatuko na batukana, tunachoka, tunachoka, tunachoka. Banyarwanda barudie kwabo na bakongomani babakie kwabo. Mabwizi yenu kwenda na hangaika hangaika mu mainchi za batu njo ziko naletea batu mashida kila siku, na hamusiki yake muko saba nyama. Na kitu kingine mtu batu biko najiuliza, batu benye biko natumika na M23 mwa hii salaire ya 2000 francs banampatia mtu 2000 francs, hii 2000 francs njo inamfanya anakuwa sijue kama mtu wa anere wa hawa wa M23, anaenda naonesha onesha kudenoncer batu ba population ba ndugu yake, na hawa batu banakuya banaanza kuwaua batu juu ya ma 2000 francs hizi biko napatia batu. Vraiment niko najiuliza, hawa bakongomani ni bakongomani be banawazaa sa batu wala ni bakongomani banawazaa sa banyama? Peut-être umu Mukongo tuko na bengine batu be banawazaa sa banyama. Nini yenye aba M23 batakupatia? Tupesa tu balikuwa nato njo tule kwa biko na onga onga balihongaka ba viongozi ya FARDC wakabaangushia Goma na Bukavu. Lakini sasa tule tupesa tulishakaisha, abana tena kitu. Abana tena kitu. Hii minerai yenye biko naiba hapa, biko na pie ma minerai hapa, binaenda kwa maître wabo. Maître wabo anasema shafa dépense ya mingi, hata fanya tena ile azari sasa hivi ya kutupatupa tu pesa ovyo. Unaona? Maître Kanambe wabo pia hakuna pesa yenyewe kuna wapatia. Sasa hivi Kongomani bienye bado bikingali natumika juu ya M23. Nini yenye biko nawaza mubichwa yabo? Mwa mko nawaza mutaenda wapi? Aba M23 balisemaga itafika Mars batakuwa déjà Kinshasa, bashamfukuza Tshilombo. Leo tulishafika hata Kisangani, meme Butembo, Beni balishafika. Sinjo abo aba biko nacheza chezea hapa, ukiangalia hapa na territoire yenye ya Rutshuru aba contrôler yote.
Na Goma yenyewe contrôler yote, parce que Goma iko divisé par deux. Mimi nabambia ukweli, parce que nani, territoire ya Nyiragongo iko tu Goma, territoire ya Nyiragongo iko tu Goma, iko divisé par deux. Hapa banaangaliana ba rebelles ya M23 na bazalendo hapa hapa tu mwai nani, mwai territoire ya Goma, donc mwai maeneo ya Goma ile njo ukweli. Hapa hapa mwai maeneo huyu kama njo colonel Mugabo alibatoka hapa hapa akakimbia na kikosi na kaacha na batwanga twanga hapa akakimbia naye iko tu hapa hapa aux environs ya Goma. Unaona leo hii batu banaishi saa bafungwa, saa banyama, batu benye bawezi kutoka mumungini, batu benye bawezi kutembea, batu benye vraiment batu banafungwa. Imagine hakuna circulation ya pesa, na tule tudogo tunye batu biko natafuta kufanya nato kusema afanya taka commerce, basi akona geuza geuza, na njo tule twenye unakuta taxe iko paka mumulomo, taxe iko paka mumulomo. Unaangalia tu mwenyewe atoko na capital ka $100, 200, 300. Donc taxe yenye tu mwenyewe utalipa hauyapata hata na faida yenye utauzia watoto wako chakula. Déjà unaona kama inabeba déjà 50% ya pesa. Sasa uko najiuliza hata na we mwenyewe, si Corneille Nangaa iko hapa hapa? Combien de fois tumeona sasa hivi na batu ya Human Rights Watch, batu wa droit de l'homme ya ONU bameanza nabo kudénoncer mauaji yenye napita huko kwa assemblée provinciale. Si Corneille Nangaa iko tu hapa hapa mkurukaruka tu hapa, hakuna kiiko nafanya. Sasa uko najiuliza, wakati tuko na bambia bakongomani, hii rébellion sio ya bakongomani, aba kina Nangaa bako tu pale, signer hapa na signer, wende kule kubatu lalamike lalamike, anaenda kula na lalamika, me hakuna kitu. Aba Willy Ngoma unafatana Willy Ngoma, jo alifika fasi anaanza kuongea ongea na lalamika lalamika, unakufia bure. Willy Ngoma hana ordre yoyote nya atapana atapatia aba soda ya Rwanda bamusikie, hakuna. Corneille Nangaa hana ordre yoyote nya atapatia aba soda ya Rwanda, hakuna, iko tu pale. Mimi nawaza tulioneshaka hapa photo moya ya bureau, ndani ya bureau zote amuna photo ya chef, muko njo photo ya Makenga général. Na hata saa hii ukiangalia pale ku BDGL balisha andika salle moya Général Makenga, na wazo unaona pale ku photo, na wazo unaona pale ku photo, donc banaandika salle kama salle du peuple Général Makenga ku salle ya BDGL. Sasa niko najiuliza, mpaka mtu bampatie jina ya avenue, jina ya salle, jina ya kitu ndani ya nchi, ni mtu mwenye alifanya kitu kia maana sana ndani ya nchi, sio kuua batu. Sasa huyu ni nini yenye anafanya ndani ya Kongo mpaka bambandike hivi? Ile njo inakuonesha Corneille Nangaa hacontrôle kitu, hacontrôle kitu na haiko kitu mwa hii M23 yabo. Naye iko tu pale konalia, ayue nini yenye ilimutumaka enda ajite mwa bitu wenyewe kanambia alenda kumuingiza. Bale bako makope yabo. Na njo maana unaona bashajua bakongole, parce que utaangalia mtu mwa bure mwenyewe hakusoma, iko na ule uwezo wa kukwea kwa intellectuel wa Kongo na kumudanganya na kumpatia tu kamontamo hivi, na unakuta huo intellectuel bimakoti mbele mbele anaanza kuongea ongea mafrançais na kuonesha kama hii kitu iko ya mzuri. Nawaza unaona pale. Mimi nawaza kama ingekuwa ni ukweli Nangaa njo chef photo, manake bangeibandika pale Corneille Nangaa kama salle du peuple Corneille Nangaa njo chef. Angalia sasa banamutia ye soda ye nani Makenga. Makenga shafa nini ndani ya Kongo? Juba bandike ku BDGL bantu ampende tuseme, tukisema oh, tukutakutafuta, oh tutakufa. Mutatafuta bangapi? Mutaua bangapi? Nye munafikiria mutaua bakongole bote, eh? Mutaua bakongole bote. Make nyie maisha yenu mulishaona tu ni kuuana tu, amujue kitu ingine. Banduku, laana gani yenye muko nayo nyie? Maisha gani munaishi ya kumwanga damu ya batu? Imagine pale uko na mwanga damu ya batu, unayua laana itatembea bizazi ngapi mufamii yako? Muache kuishi na kukuwa na kula pesa ya damu ya batu. Pesa ya damu ya batu iko na laana sana. Biblia inasema kama ukimwanga damu ya mwanadamu na yako itamwangiwa tu, hata kama vitapita miaka. Ndugu yangu, mnafurahia ni leo, mujue tu kama siku zinakuya damu yenu itamwangika na mutauana nyie peke kunyie peke pale. Na ukiangalia batu ba mingi, ba viongozi ba mingi wenye balianzaka na M23 balisha bauaua tu pale pale mwa ile M23, bo bako na uana bo peke mkupigana masasi. Huyu kama njoo alikuwa anamuita kama njo Karoti, kama njo Karoti iko wapi? Ile buyuai yote alikuwa nao, si bana mumaliza tu hapa hapa bien bien, bo peke banamuua ule Karoti hapa hapa, na bengine ba mingi biko na bauaua kila siku. Ili sifiku kuona kwa kakosa hivi Banawaua. Njo damu ya bakongomani yenye muko na mwanga na nyie mutauana nyie peke, mutamalizana. Mutamalizana ile njo mkwe munajua bien. Unayo wakati tuna watu kunasema bengine bakwabi na tuchamba asema oh peut-être uko fou njo maana unaongeaka vile. Ni sawa niko fou leo, lakini wakati batakukata ile masikio chunga utaona ile siku kama siko fou niko normale. Shangala kuona kipapa moa hivi kisha vala nakyo biteni kote ya nini ya Kamanyola huku njo kio kile kiko na sensibiliser batu kinaanza danganya batu asema oh Kichilombo anataka sie Baswahili sie peke ndio tuko na uana. Baswahili ba wapi biko na uana? We muongo mwizi. Baswahili ba wapi biko na uana? Nyie njo munaleta Banyarwanda biko na uwa Baswahili. Ole museme ukweli, unaangalia hivi pembeni yako unaona Banyarwanda bako pale watakupiga masasi, njo unaanza lalamika lalamika. Unafikiria ile politike ama tule tubongo twa kitoto njo tutakoya kuingia, na unasimama tu asoko naitisha tunaita bayako tumba bakuye petit frere Makanaki Kasimbira mukuye. Makanaki Kasimbira aache kuwa na amani ku gouvernement kwenye iko, akufate weye kule kurebelio yenu, akufate we kule chama yenu ya Banyarwanda. Kweli kuko bibatu benye abina haya mumechwe. Unaona bingine binaanza tu kuongea basi kinaongea tu binye bana kituma juu akina mwaye ya kufanya. Unaona batu bengine banaishi kama si bashajitia kamba mushingo bo peke namuna ya kutoka hakuna. Na hii mambo yabo hii chama yabo kama njo chama juu sasa tunasikia oh chama balisema, chama balisema. Ukipima tu kupata mawazo ya kutoka bana kuuwaka juu usiende kutosha masekre za mama uaje je biko nafanya, bana kuuwaka kabisa. Na njoo unaona ba mingi balipoteza maisha na mpaka leo banaendelea kupoteza maisha. Kama tu upate mwae ya kukimbia sagisi haba soda ba mingi bako nakimbia banajibeba kubazalendo na kwenda kujiripoti, kisha wanababea ku FARDC. We ni kufa tu, jua hakuna kitu ingine. Bo habana kitu ingine banaweza fanya, ni kuuana tu. Bo ni kuuana tu, hakuna ingine. Njo shida bakongomani, mufungule macho banduku, si mufungule macho. Kwa nini batu bazima batakuwa tu sabi jinga bijinga miaka nenda miaka rudi? Batu leo bashaka ramuka, haiko tena gisi mko na waza. Unaona? Kama uko na uwezo na wao kufanya kitu, kama ni kwenda kubazalendo, muende mujiunge kubazalendo, batu bajue namna ya kutetea hii nchi. Usifikirie bale bazalendo wenye biko nafanya kazi leo ni miti wala bako na machuma mumwili wala bako na kitu, ni batu tu, ni basivile tu sawa sie bote. Banaona kama tunachoka, kase trop c'est mauvais, anaona sema hata acha niende nitafute kikundi kia batu benye biko natetea nchi na mimi nikuwe pale. Njo mwisho, njo option ya mwisho, hakuna ingine. Paske hii vitu unajua kama gouvernement inakuwa iko natumika kutatua probleme mu njia ya politike, kwa mfano vita, paske huko naona hii hali yenye iko napita hapa, hii vita huko na kwa sasa leo inaenda kesho aiende, ni mchezo yenyewe ama arbitrage yenyewe watu ya communauté internationale bako nafanya. Chaque fois bakisikia bombe mingi zilianguka, madrone za mingi, banasema oh, mustope kwanza, mustope kwanza. Njo mchezo yenyewe communauté internationale inachezaka. Sasa ile communauté internationale iko naongoza gouvernement, haiongoze sie population, haiongoze bazalendo. Sasa bazalendo wako nafanya kazi, kama uko na uwezo hauna, donc hauwezi kwenda kufanya kazi na bazalendo, uko na sanfra yako ole ya kuitia mu M23, tumia bazalendo wapate chakula, tumia bazalendo wapate mai ya kunywa, tumia bazalendo wapate nguvu ya kupigana na wakwe kubatetea. Mwache kuwa natupa pesa mu vitu ya kumwanga damu ya batu. Tia pesa kwenye unaona sema hapa mimi natia pesa itazala matunda. Bandu, mbone hamusiki yake bakongomani muko?
Inatuambia kuhusu kufungwa kwa General Masunzu. General Masunzu alienda kamatiwa Kisangani na mkubwa wa majeshi ya Congo Jules Banza, chef d'état-major wa force terrestre Jules Banza njo alishuka kwenda kumkamata Kisangani. Kisa ambacho kilituma watenda kumkamata Masunzu. Masunzu alitoka Kisangani akaingia Burundi. Wakati alifika Burundi, alikuwa anaenda kuongea na mkubwa wa jeshi ya Burundi kama hataki tena drone kuwa zinapiga ba M23. Yeye ndio mwenye anashimamia troisieme zone de defense So mpaka atakuwa nachunga ordre yake yeye, ordre yake, alafu njo drone zipande. Basi hiyo ni pointi ya kwanza. Alitoka Kisangani akaingia Burundi, wakafanya kikao, akamwambia mkubwa wa majeshi wa Burundi, kwa sababu base militaire yetu, jeshi yetu, vifaa vyote vyetu vya kijeshi vyote viko pale Burundi. Akaenda kumwambia mkubwa wa majeshi ya Burundi kama yeye au anasubiria ordre yake itoke, kwa sababu yeye njo commandant wa troisieme zone de defense, iko na contrôle na yua kama ni région sita wala saba Mkongo, eti mpaka bawe banachunga ordre yake yeye Masunzu, njo drone na Sukhoi zende zipige. Kama hayatosha ordre, Sukhoi hazitapiga na drone hazitapiga. Hiyo njo ilikuwa kapointi ya Masunzu kumpeleka Burundi. Basi na wakati alipotoka Burundi, kule kule Burundi akakuya akaingia tena Kisangani. Wakati alifika Kisangani, bakakia jikuta Patrick Masunzu anakuya na telefone mbili za mupya. Sasa wakati chef d'etat major alikuwa iko namtafuta Kinshasa awasiliane naye kwa ile namba alikuwa namtafutia, Masunzu alikuwa tena hapatikani sana kwa ile namba yake yenye balikuwa wanaongea na chef d'etat major. Kumbe Masunzu alikuwa ishakuwa na zingine namba mbili. Kumbe Masunzu alikuwa alishakuwa na zingine simu mbili na namba mbili tofauti. Sasa hizo simu mbili alizipata je? Kumbe hii wakati munasikia ke Kazemberere Kanambe Alliance Kabila alikuwa ka Kenya na baopoza ba Frank Diongo na bangine ba Pero Luwara ba Matata Ponyo kwenda kufanya ile sovo la RDC. Basi wakati balitoka kule kule, kitu kenye baliongea bakasema no, batoshe pesa bapatie Masunzu, Masunzu akamatishe Uvira. Bakaongea kile kitu bakamalizana. Sasa bakasema Masunzu sasa tutawasiliana je? Ikabidi bakaongea na Masunzu juu Kazemberere Kanambe anakuwa na numéro ya Masunzu. Ikabidi bakamate ile numéro ya Masunzu bampigie simu, bakaanza kumupanga à partir ya Kenya, bakaanza kumupanga. Wakati walianza kumupanga ti Masunzu akakubali. Sasa wakati alishuka, wakati balikuya bale benye balikuwaka kule Kenya, wakati balitoka Kenya kukuya sasa banatawanyika, bakakia banaleta matelefone, bakaletea Masunzu simu mbili kubwa za kisasa. Basi bakaanza kuwasiliana, bakatumia Masunzu franga. Selon source yetu inatuinforme, balimutumia Masunzu franga za corruption za kupatia bakubwa bote ba majeshi benye bako kuanzia Kisangani unashuka mpaka maentités zote za huku Mauvira. Kila yenye alikuwa na yua ni mkubwa muzalendo, soda wa FARDC, bote hizo pesa Masunzu alikuwa alishakuwa nazo. Basi hizo pesa zilikuwa zilishaingia mu carte SIM ya Masunzu. Wakati hizo pesa ziliingia, Masunzu akaanza kuongea na bakubwa ba FARDC mu niveau kwanza ya Kisangani, akaanza kubapanga: e bwana, hapa mipango inaanguka ingine. Si mnayua kama alisha katala ndege na drone zisikuwe tena zinapiga mpaka zichunga ordre yake. Kumbe ilikuwa ishakuwa mission déjà ya kuanzisha vita, ba M23 baingie baanzishe vita bakamate Uvira. Juu drone tena hazitapiga, Sukhoi hazitapiga mpaka yeye njo atoshe ordre. Basi wakati franga ziliingia, Masunzu mule mule mkisangani, Masunzu akaanza kuongea na bale ba officiers ba général bale bako chini yake, Bale bakomanda region na wengine ba, manake zile ile staff yake akaanza kuipanga, akaanza kuipiga mihela. Wakati alianza kuipiga mihela mubale bale batu bale bale ba general, ba colonel na bale bale ba major, njo bakaitisha Kinshasa, bakasema urgence, mutumane mkubwa majeshi akuya hapa, mambo yenye iko huku ilishabadilika. Patrick Masunzu alishakula rushwa. Sasa wakati Jules Banza, mkubwa wa majeshi yote ya Congo, chef d'etat major, anatoka Kinshasa kuingia Kisangani, hakumwambia Masunzu kama iko anashuka. Aliambiaka tu president de la Republique, anamwambia bwana Tshilombo, kule kulishaonekana mambo fulani, mimi naenda kwanza kule niende nifuatilie dossier. Tshilombo akampa ndege, basi akamtilia karibia kila kitu akaenda. Wakati aliingia kufika Kisangani, alidema akakuta Masunzu naye angali 3 jours anatoka Burundi. Sio kama mulisikiaka, kama kuko habari mulisikiaka, ba M23 balikuwa Burundi kwenda kuonana na serikali ya Burundi. Masunzu naye alikuwa kaemu. Masunzu alikuwa kamwele konva, alikuwa ngali 3 jours anatoka Burundi. Wakati anafika Jules Banza naye anaanguka, yuko anafikia pale. Jules Banza anamwambia, ah, mbona niko na kutafuta ku telefone mara hiyo sikoni, probleme ni nini? Oh, telefone yangu somewhere niko naiacha ku charge. Sasa ile telefone tulikuwa tunaongea iko mimi na wewe iko wapi? Aseme iko ku charge. Sasa hizi zingine telefone ziko na kazi gani? Pale pale ordre katoka kwanza, ale leta hizo telefone hapa. Bale walikuwa wanaenda na Jules Banza mkubwa wa majeshi akamdesarme zile telefone zote tatu, yenye ilikuwa iko kusharge na mbili zenye alikuwa kanazo hizi za mpya zote bakazidesarme bakazikamata pale pale. Bakamwambia no, hatutaongelea hapa, panda ndege twende Kinshasa. Yeye na wachini yake bakapanda ndege bakaingia Kinshasa. Wakati balifika Kinshasa, ikabidi sasa baanze kumuoji kwanza kumuji sasa, bilikuwa kuwaje weye unatoka Kisangani unaingia Burundi kwenda kuambia mkuu wa majeshi wa Burundi asikuwa anatumikisha drone zisikuwe zinatoka Burundi zende piga barebele na Sukhoi mpaka bako banachunga ordre yako? Pourquoi ulifanya vile? Na amemeta juu ya nini? Juu ya nini wakati operation Nzibira ilipangiwa uliambia bakubwa benye bako mu operation Nzibira, ulisema ke basipigane batoke barudie nyuma. Nzibira ikaingia mu mikono ya ba M23. Unasikia? Kumbe Nzibira wakati ilikamatiwa ilikuwa Masunzu ndio mwenye alikamatishaka Nzibira. Basi wakati balienda kule Kinshasa, Masunzu akaanza kujitetea vile vyake vya bongo bongo, ikabidi bakamate zile telefoni zake baanze kucheke nini iko inaendelea mwa zile masimu, kwenda kukuta Masunzu na Joseph Kazemberere Kanambe balishapanga pla ya kukamatisha Uvira, balishamtumia franga, franga alishaanza kuzipatia kuba ofisie kule kule Makisangani, baanze pangana jinsi Uvira itakuwa tombe. Na njo hivyo Masunzu na maaudio mamessage na mafranga jinsi zilikuwa zinaingia mapartrash, kila kitu vyote vilikamatiwa. Na njo vile Masunzu iko Kinshasa, bangali banamweka pale, bako banachunga bakumusambisha juu Jules Banza hata msambisha Jules Banza haiko njo kazi yake, alisha muremetre kuba kama kuba demiape kama ni kuba ba anere kama ni kuba nani, njo bamusuivre dossier yake, alafu kisha bayue jinsi batapangililia. Na mpaka leo hivi troisième zone de défense iko mu mikono ya yepe chef d'état major Jules Banza, njo mwenye kwa na contrôler kwa leo. Njo probleme ya Masunzu hiyo hiyo, njo information inatoka kwenye source yetu ya Kisangani, source yetu ya UDPS. Kila aeroport benye kusafiri na ndege, aeroport zote zitakuwa zinaanza kuwa contrôlées na Baamerike, na banasema kama batakuwa banalipa $30